Let's now take you to the coast, and residents of Mtongwe have now been forced to use the Likoni Channel after the Mtongwe ferry channel stalled. President Uhuru Kenyatta launched the ferry last year in a move that raised the hopes of the residents. Our Coast Affairs reporter Tobias Chanji now joins us from Mombasa. Chanji, shikamoo, kuna nini Mombasa?
Marhaba Linda, niko hapa na wadau ama wakazi wa eneo hili. Just right behind me there are some of the residents who are complaining about the stalling of the Mtongwe ferry. Remember, for those who are not from this region, we have two channels here, the Likoni ferry on my farthest left, then we have Mtongwe ferry just behind me. Now they're saying because after the president launched this ferry somewhere March last year, it just operated for some few weeks, if not months. Then up to later this year, around March, then they stalled. They stalled. So most of them are saying that they now get more challenges because they can't access the entire island of Mombasa because they have to use now the Likoni ferry, and they have to pay like over 50 shillings or 100 shillings using public means to cross over to their side. On its part, the Kenya Ferry Services, through the managing director, Baraka Goa, had said that they recalled one of the ferries that was operating here, that is that's Likoni ferry, after Kwale ferry got some problems. But now, according to these locals, they're saying there's a sinister motive behind it because they are blaming some of the owners of these public service vehicles maybe to be behind the stalling of these ferry services. But now I'm joined by some of these residents who are just going to tell us the challenges that they are going through and what is the solution. Karibu. Kwa majina yako unaitwa nani, alafu tuelezee kuhusiana na changamoto zenu.
Kwa majina naitwa Michael Ogwambo. Mimi ni mkazi wa hapa Mtongwe na tumekuwa na changamoto sana kufuatia maneno ya kwa huduma za Kenya Ferry. Na tunasikitika sana kwa sababu hii feri ndio uti wa mgongo wa uchumi wa watu wa Mtongwe. Na ni jambo ambalo linatusikitisha kwa sababu ukiangalia sasa hii Mtongwe kumebaki mahame. Watu wamehama, wameenda sehemu za Likoni kule kwa sababu wanataka wasonge karibu na mahali kuna huduma za nini? Huduma za feri. Sisi hapa pia tuna huduma yetu hapa ya feri, lakini imelemazwa. Sisi tunaona kwamba imelemazwa kimakusudi ili watu wengine wazidi kufaidika kutokana na huduma hizi za Kenya Ferry. Sababu tunapata kwamba kama hii feri haifanyi kazi hapa, wale wana magari wanaongeza nauli ya magari kule, watu kutoka hapa mpaka Likoni bei inakuwa juu. Sasa wanapata faida nyingi sababu hii feri hapa imezoea kufanya nini? Kufanya faida zao. Ndio maana sisi kama watu wa Mtongwe tumeghadhabishwa sana kwa sababu kila mara tukiulizia maneno ya feri tunaambiwa ati ngojeni mwezi ujao, ngojeni wiki ijayo. Sasa imekuwa ni hivyo hivyo, tukiambiwa hii sijui feri gani imeharibika, sijui ikitoka sijui ni MV Kwale, mara ni Kilindini. Sasa imekuwa tukizungushwa, imekuwa ni mchezo wa paka na panya. Na sisi tunataka kuambia management ya Kenya Ferry, hii feri ya Mtongwe hapa ilianzishwa mwenyewe rais alikuja mpaka hapa, Uhuru Kenyatta, akaanzisha hii feri upya na akaweka jiwe la msingi liko pale, na akasema kwamba hii feri huduma lazima ziendelee. Sasa tunashangaa ni kwa nini mtu anakuja kuzuia kitu ambayo rais mwenyewe amekuja kuanzisha. Sisi tunajua kwamba rais alikuwa na nia nzuri na watu wa Mtongwe. Rais alikuwa anataka watu wa Mtongwe waendelee, alikuwa anataka kukuwe na usalama Mtongwe.
We also have a mother here who's having a baby who's also tell us more about the ferry.
Kwa majina mimi naitwa Mishi kutoka Mtongwe. Kwa hivyo sisi kilio chetu tunaomba feri. Ukifika hapo feri unasukumwa na mtoto. Kwa hivyo mimi nalia, mama mjane, mimi nalia feri letwe, feri, feri, tunatarajia feri kabisa sisi.
Naam, na wewe majina yako ni nani alafu tuelezee.
Majina naitwa Ngatata Chilumo, mkazi wa Mtongwe. Watu wa Kenya Ferry washatusumbua sana. Kuna feri zilikuwa tano, ikaletwa jambo, mambo kwa matoko, tukajua mambo yatakuwa mazuri Mtongwe Ferry. Mambo tunaona ni wao watu kusukumana Mtongwe kule Likoni Ferry, tukifika kule tuambiwa wanasukumana watu wa Mtongwe, watu wa Mtongwe, watu wa Mtongwe. Kwani watu wa Mtongwe hawana right kuletwa feri yao huku? Watu wa Mtongwe wana right kuletewa feri yao huku. Kuna kivuko huku cha Mtongwe Ferry. Ukivuka watu watoka Shikadabu, watoka wapi, wanavuka na hapa hapa.
As you can hear, Linda, those are just some of the sentiments from residents here. It's raining here, but some of them are saying they still want the government, the national government, to do its part so that they can